Sasa naye huyu daktari huyu nilikuwa nimesema asubuhi kwa ile video mliona asubuhi, nikawa nimesema atoe pesa za David apatie Ndolo kwa sababu wao ndio, huyo ndio baba ya Joina na ndiye alikuwa amepatiana mtoto na akamuuza wakiwa na kina Stella na kina Miriam. Sasa niulize, mumeona ile mambo wamefanya pale leo ati ameshikwa na wazimu? Huyo mtu hajashikwa na wazimu, cause saizi wameona vile ule nani anaitwa nani huyu vile anaitwa nani huyu vile Ndolo alisema jana. So these people are doing content and I'm very sure, cause me I know what I'm talking about. I don't know these people, hata ndio sija watch manini ma movie zao, manake they are making movie, eh? So wameona vile Ndolo alisema, sasa wakaona opportunity ya kumake video ati anaongea na watu ati sijui ameshikwa na wazimu. Hapo hakuna wazimu, that is the only content and I will assure you 100%. Huyu hakuna kitu kwanza amefanyiwa na Ndolo kwa sababu hata kama imehappen tungeona kwanza na hawa ambayo tayari wameshamchapa Ndolo, si ndio? Lakini hii yao wamefanya ni opportunity, wameona wakasema, hey, juu Ndolo wamesema hivyo jana, wacha sasa wewe jifanye unaongea na watu, jifanye una nini eh? So hapa hivi hakuna kitu kama hiyo. How on earth ati wanasunguka tu hapo hivyo tu kwa sitting room, ati anaongea na simu, amemfuata sijui yaku nini eh? So this is a content creating, it's a content creating and the way he's doing, yeye si wazimu. Mimi hata nimesema haya kwa sababu nimeona watu wengi wamenitag, nikaenda tu pale hivyo, hata sikumaliza kuwatch the whole video, nilifanya fanya hivi kaona this is a content creating, there is nothing which wa nini ilikuwa inanifutia pale, ni content creating and they are doing very well because everybody is doing content. And hiyo kusema ati amerogwa amekuwa wazimu, bado hajakuwa wazimu. Wazimu atakuwa nayo, lakini kitambo ifike ile laini yake, cause hii lazima kwanza iende kwa ule mtu ambaye alipokea pesa, na huyo ni dada Stella. Kama dada Stella ako sawa, huyu ameshikwa na wazimu aje? Hmm? Unanielewa? So hapa hivi kuna upropaganda, wasiseme ameshikwa na wazimu kwa sababu itamshika hapo baadaye. Na umeona hata ile contact wamekuwa wakifanya, sijui Miriam, sijui nini, Miriam amekuja, sijui amefanya nini, amemseduce. So all these things are fake and I will tell you from my perspective, ama unataka from my perspective. So daktari hajashikwa na wazimu na mtaniambia nyinyi wenyewe. So hii ni content creating and they will do it like that because when you saw an opportunity, use it while it lasts, si ndio? So Ndolo bado ile nini yake haijawaki juu ikianza kuwaki itawaki kwanza kwa hawa ambao kwanza wamemguza na kumchapa na wamekula pesa zake, si ndio? So God bless you. Mimi nawaambia kuhusu mimi na and it is my opinion, si ndio? Ukiwa na wewe opinion yako isome hapo. Mimi I am going through every comment of my follower, of my fan na osoma comment zenyu na pia zinaniambia vile zinaniambia. So hiyo ya kuona ati amezikwa na wazimu niliona kwa comment zenye mlikuwa mmecomment kwa channel yangu, na ninashukuru sana kwa kuni follow. So I will say that thank you so so very much kwa kucomment. Hata hapa hivi pia mlete opinion yenyu, kwa sababu hii ni opinion yangu nimetoa, na mimi ninawaambia hakuna wazimu imeshika daktari. Daktari ni opportunity wameona kwa sababu Ndolo vile alisema. And you know when you are content creator, you live on seeing what is happening and what can bring you more viewer very quickly, si ndio? So everybody is living and living like the way you can see. Ehe, okay. So God bless you.